To the job even myself. Kwa sababu mtu anakuja kwa ofisi yangu akiwa na deni, ananifungia macho na ananitolea smile ingine ya kuniambia I can kill you anytime. But we are supposed to offer a simple thing, a priceless thing, just a smile. Just to tell somebody God loves you. Simple as that. Kumwambia tu mambo mbele yako sawa. And that's how we are supposed to go about. Na ndiposa tunamwona Mother Teresa ambaye aliishi kama vile unavyoishi. Tunamsherehekea kama mtakatifu mbinguni. Watu wa Mungu, mbinguni iko hapa duniani na kumbe iko karibu na sisi. Wacha tujinyakulie tufike mbinguni. God is good. Nikimalizia, nataka wazazi wote to appreciate our children who will be going to school tomorrow with a clap, please. Watoto wetu tuwapigie wazazi wetu mkono tafadhali. Wako hapa. Nataka kumalizia injili yetu na watoto hawa. Sikia huyu tajiri alivyosema. Basi baba, ninakuomba umtume Lazaro aende katika nyumba ya baba yangu, maana nina ndugu watano, awaonye wasije wakafika pia pahali hapa pa mateso. Lakini Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, wasikilizeni hao. Yeye akasema, sivyo baba Abrahamu, bali mtu akienda kutoka kwa wafu watatubu. God is good. Huyu imefika pahali sasa ameanza kujuta, kwa sababu aliona vile alivyokosea kuishi maisha ya mbinguni hapa duniani, akaishi maisha ya kule jehanamu hapa duniani, ndiposa ikampeleka jehanamu. Anajuta kwa sababu aliona alikuwa na nafasi ya kuweza kupatia Lazarus a smile, na kama hawangekufa wakiwa sawa, Lazaro na huyu tajiri wangeenda mbinguni, kwa sababu angekuwa amefanya kama kuwa Kristo na kumsaidia huyu mtu kama Msamaria mwema. Anajuta. Nataka kusema hivi kwa watoto wetu, kwa sababu kuna magonjwa mengi. Huu ni ugonjwa. Kuna magonjwa mengi ambayo inajulikana. Kuna kansa, dawa yake Yesu yuko. Kuna ugonjwa wa sukari, kuna dawa na Yesu yuko. Kuna ugonjwa wa homa kama vile imepata Father Thuo, wewe kunywa maji mengi ya ndimu na weka majani mingi, utapona tu, hakuna shida, utapona. Kuna magonjwa mengi, lakini kuna ugonjwa ambao watoto wetu nataka muweze kunisikiza, hauna dawa na sijui ufanywe nini, kwa sababu unasumbua. Na huu ugonjwa unaitwa I wish I knew, kama ningalijua. Kwa Kichinese unaitwa ko ni doi.